Shuhuda wangu Baba, naomba nisaidie Baba. Oh, siwezi peke yangu mimi naomba. Siwezi peke yangu mimi naomba. Siwezi peke yangu mimi naomba. Ukiniacha mimi nitaenda kwa nani? Ukiniacha mimi nitaenda kwa nani? Sina kwa kwenda, nisaidie Baba. Siwezi peke yangu Baba, naomba. Oh, nisaidie Baba. Nisaidie Baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
This is a Wednesday, a day for teachings.
Unaweza kuwa na vilio vingi,
You may be having various cries and so many desires and wanting a lot in you,
una matamanio mengi, una kutaka kwingi, lakini njaa yako yote iko ndani ya mafundisho.
but all your hunger is in the teachings.
Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, yeye amekwisha kupewa neno na Mungu wa mwanzilishi kwa ajili yetu sisi.
Whenever the servant of God comes here, already has been given a word by God or the founder for our sake.
Sasa sisi ni tuwe na njaa ya kusikiliza, tumpe masikio yetu, tumpe nia zetu, tumpe masikio yetu na ile njaa yetu tumkabidhi yeye, tusikilize, maana ana neno amepewa kwa ajili ya roho zetu sisi, tupate kusaidika na chochote kile tunachokitaka.
So it's upon us to be hungry, to listen. We lend him our ears and lend him our mind and lend him all our ears and our hunger too. We dedicate unto him. We listen because he has a word given to him for the sake of our souls, that we may be helped and all we need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alitupenda, ndipo alimtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee.
For God loved us, that's why he gave his only begotten Son, that whosoever will believe in him, not to perish.
Kwa sababu hiyo sasa, yeye hutuma neno kwa mtumishi wake, maana anajua umekuja ukiwa na njaa,
For that reason then, he normally sends a word through his servant. Because he has known you've come hungry.
unatamani mema yale uwe nayo, unatamani amani ile uwe nayo, uzima ule uwe nao.
You have something with you. You desire good things. You desire the peace that you should have, the wellness to be in you.
Sasa kwa ajili hiyo anasema, maana
So for that reason, he says, because for that reason then, God loved the world.
kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa jinsi hii ambayo inakutaabisha.
For this reason that it is laboring you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inakutakia jinsi hiyo Mungu alipenda ulimwengu
It wishes you. That reason, God loved the world
akamtoa mwana wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
and gave his only begotten Son, that whosoever will believe in him, not to perish, but to have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utapotea mwenyewe
So you'll perish on your own
kwa kutotaka kusikiliza.
for not willing to listen.
Maana mpaka usikilize, mpaka usikilize ndipo utakapopata imani ya yale unayoyataka.
Because it's until you listen, it's until you listen, that's when you'll get the faith of all you need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
So this is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari, ametayarishwa na Mungu wa mwanzilishi, neno amepewa, ni sisi tupewe kumsikiliza.
The servant of God is ready. He has been prepared by God. God of the founder. He has been given a word. It's upon us to be given to listen to him.
Chukue nia zetu tuzipeleke kwake yeye, mawazo yetu tuyapeleke kwake yeye, fikra zetu tuzipeleke kwake yeye, ndipo yale yote atakayoyazungumza
We take our mind and lend unto him. All our thoughts, we direct unto him. All our imaginations, we direct unto him. That's when whatever he'll minister will be a benefit to us.
yatakuwa faida kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari na ana neno la kutufaa, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, because the servant of God is ready and he has a word to benefit us, I ask you to bow down our heads, that you give a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe wa jioni ya leo, maana Mungu umempa tayari Bwana mtumishi wako kwa ajili yetu. Bwana, tujalie kule kusikiliza, tujalie Mungu wa mwanzilishi kule kumsikiliza na kumpokea, maana ni neno la uzima ambalo umelituma Bwana kwa ajili ya roho zetu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Usiseme kama angekuwako hapa leo mtu fulani angeokoka.
Don't say, if so and so could be here today, he could be saved. Don't say that.
Neno la Mungu haliji kuhukumu mtu.
The word of God doesn't come to condemn anybody.
Neno la Mungu na kuhakikisha maisha yako.
The word of God, it approves a life.
Sasa chukua kile unachokiona ni cha kukufaa, na kile kisicho kukufaa kiweke kando.
So take what you say, it's meant to benefit you, and what is not meant for you, set it aside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kupoteza wakati, mtumishi wa Mungu, karibu unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Without wasting time, the servant of God, you welcome to minister to us and tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Jioni njema Mungu wetu
A good evening that our God
ametaka tuione.
has wanted us to see.
Ndio maana ametulinda
That's why He has secured us
tukiwa huko na huko
while in various places,
wiki nzima,
the whole week,
wiki mbili,
2 weeks maybe,
wengine ni wiki tatu.
some 3 weeks.
Bwana ametaka tuione jioni ya leo.
The Lord has wanted us to see this evening.
Kwa wale ambao hakutaka waione, hawako hapa.
To those whom He never wanted to be here, they are not here.
Lakini wewe na mimi tuko hapa maana Bwana ametaka tuione jioni ya leo.
But you and I, we are here because the Lord has wanted us to see this evening.
Ndio maana ametutia nguvu, misuli ya miguu, mikono,
That's why He has strengthened us, all our muscles in our legs, our hands,
kuhimizika kuja pamoja,
being urged to come to the unity because He has wanted.
maana yeye ametaka. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wale ambao hakutaka, hawakuweza,
To those whom He didn't want, they could not be able. They could not be able.
hawakuwezeshwa.
They were not enabled.
Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu wetu.
So we ought to thank our God.
Moyoni mwako uwe na shukurani
In your heart be full of gratitude that you being here, it is the Lord who has wanted.
kwamba kuwako wewe hapa ni Bwana ametaka. Bwana Yesu ametaka, na alitaka tangu hapo.
The Lord Jesus has wanted. And He wanted from the beginning.
Akasema msiache kusanyika pamoja.
He said, don't forsake assembling together.
Ndio maana uko hapa, maana Bwana ametaka.
That's why you're here, because the Lord has wanted.
Tuko hapa maana yeye ametaka.
We are here because He has wanted.
Ndio maana ametuokoa na vizuizi vyote,
That's why He has saved us from all the obstacles, secured us from.
akatulinda navyo, tukaona kupewa nguvu ya kutembea mpaka tumefika.
We saw being strengthened to walk to this place.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa,
The heavenly kingdom is not meat or drink.
sikuvaa vizuri na kumetameta, sio ufalme.
No dressing good and glittering. That's not the kingdom of heaven.
Anasema ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
He says righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Tumevaa twametameta, huo si ufalme wa mbinguni.
We are glittering, that's not the kingdom of heaven.
Twala vizuri, huo si ufalme wa mbinguni.
We are eating good, that's not the kingdom of heaven.
Twala nyumba za dhahabu, huo si ufalme wa mbinguni.
We sleep in golden houses, that's not the kingdom of heaven.
Twatembea na ndege na magari ya gharama, si ufalme wa mbinguni.
You're flying and having heavy vehicle, that's not the kingdom of heaven.
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Hata kama unalala koo la mti, lakini huna neno na mtu, unaridhika na ulacho, moyoni mwako huna neno na mtu,
Even if you're sleeping under three, but you've nothing against anyone, you are content with what you eat. In your heart, you've nothing against anybody.
ukafa unaenda kwa Mungu.
Should you die, you'll go to God.
Una neno na mtu, moyo wako una amani na watu wote.
You've nothing against anyone. Your heart has peace with everybody.
Una kunungunika mtu, una kulaumu mtu, hata uko kwa makaratasi, hata uko kwa matope, una amani na watu wote.
You are not murmuring against anyone. You are not blaming anybody. You are in a covered polythene and in a muddy house. You have peace with everybody.
Unatenda haki kwa watu wote, unawapa watu wote haki zao.
You are doing righteousness to everybody. You are rendering all their dues.
Astahili hofu hofu, astahili heshima heshima.
You are deserving fear, fear. You are deserving honor, honor.
Naenda mbinguni.
You'll go to heaven.
Si kwamba tufurahi kulala kwa matope au koo la mti, lakini Bwana akitaka uwe hapo chini ya mti au ndani ya makaratasi au ndani ya matope, lakini una amani, una neno na mtu, una lawama na mtu, natubu dhambi zako na kujifunza kutenda haki.
It doesn't mean you should be happy because we are sleeping under a tree. If the Lord has wanted you to be under a tree, or maybe in a polythene house, or maybe in the muddy house, but you have peace. You've nothing against anybody. You are not blaming anybody. You are repenting your sins and learning to do righteousness.
Hata kama wala kinyonge, natenda haki,
Even if you are eating feeble, you are doing righteousness,
naenda mbinguni.
you'll go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Tajiri mmoja, tajiri akafa, lakini alikuwa amejaa dhuluma chini ya jua.
One rich person, one boss died, but he was full of injustice practices under the sun.
Alipoenda huko akawekwa jehanamu.
When he went there, he was sent to hell.
Lakini Lazaro
But Lazarus,
hata alikuwa akiomba tu makombo ya kuanguka chini ya meza, anasema hakuna, wewe
in fact, he used to beg for falling crumbs, but he said nothing like that.
kwa amejaa vidonda nini.
You are full of wounds and sores in your body.
Akafa akaenda mbinguni,
He died and went to heaven
kakaa kifuani mwa Ibrahimu.
and sat on the bosom of Abraham.
Yule tajiri akashangaa, yule mtu uliyemwacha takataka yenyewe yule leo amekaa kifuani mwa Ibrahimu.
The boss was suppressed again. This is a poor person I left down there. Today is on the bosom of Abraham.
Walikuwa wote hapa duniani, yeye anakula vizuri, Lazaro ni mnyonge, amejaa matatizo.
They were all on earth here. He was eating nice. Everything. Lazarus was full of problems.
Anamwambia kwenda huko we chafu tupu.
He tells him, go there, you are so dirty.
Lakini Lazaro akawa hana neno na mtu.
But Lazarus never had anything against anyone.
Amen.
Amen.
Akafa akaenda kifuani kwa Ibrahimu.
He died and went on the bosom of Abraham.
Yule tajiri naye akashangaa.
The boss was suppressed again.
Na hapo katikati kuna bonde kubwa huwezi vuka.
And between them there was a very big valley.
Iko katikati ya moto unawaka.
And fire was burning.
Mtu yule dhaifu mwenyewe ndiye amekaa kifuani mwa Ibrahimu.
This weak person on the bosom of Abraham,
Akamwambia, Baba Ibrahimu, mwambie huyo arudi huko akawaambie ndugu zangu.
he told him, Father Abraham, tell him to go down and tell my siblings.
Akaambiwa, mtu akija huko haiwezekani tena kurudi huko.
He was told, once you come here, it's impossible to go down.
Mmoja arudi angaa akaseme
One at least to go and say,
yaliyo huku ambayo nayapata mimi, ndugu zangu waokoke,
what is happening here, what I'm encountering, my siblings to be saved,
waamini manabii walio huko chini.
to believe in the prophets down the earth.
Akamwambia hao manabii wako huko chini waamini wao,
He told them the prophets are there to talk to them.
si mtu atoke huko aende.
Not one to leave the heavens and go down.
Wewe ulifurahi tayari, kafurahi tayari, furaha ulikula tayari duniani.
So you already delighted yourself. You had all the pleasure and spent your time.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu maisha yako ni manyonge.
So, don't despair because you are very low in life.
Jifunze kutenda haki.
Learn to do righteousness.
Amen.
Amen.
Kuhesabu watu bora, kuwa na amani na watu wote, kutenda haki.
Esteeming people worthy. Having peace with everybody. Doing righteousness.
Falme ni wako, falme ni wako, falme ni wako.
The kingdom belongs to you. The kingdom belongs to you. The kingdom belongs to you.
Usiumie moyo, maana uko hali nyonge.
Don't suffer in your heart because you are eating low.
Mungu anakuwazia mema hata hali hiyo nyonge uko nayo.
God is thinking good upon you, whatever matter you have in your life.
Mawazo yake ni mema kwa kila mwanadamu.
His thoughts are good to every human being.
Lakini katika hali hiyo ya unyonge huo, uwe na amani kwamba Mungu ni mwema.
But in the same low condition, have peace that God is good.
Usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anybody.
Ujifunze kupenda watu
Learn to love people and doing righteousness.
na kutenda haki. Kwa uchache wako, kwa wingi wako, utende haki.
With the little you have, the plenty you have, do righteousness.
Usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anybody.
Ufalme ni wako.
The kingdom belongs to you.
Amani na watu wote, na kutenda haki na furaha katika Roho Mtakatifu.
Peace with everybody. And doing righteousness. And joy in the Holy Ghost.
Ujapoitwa utarithi ufalme wa mbinguni.
Whenever you're called, you shall inherit the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa kukumbushana.
So we've been brought here to remind ourselves.
Ndio nimesema tuko hapa ni Bwana ametaka.
That's what I've said. We are here. It is the Lord who has wanted.
Ndio mimi nimeimba nikaona machozi natoka,
I've sung and felt weeping,
nikiwaza kule nilikotoka na hali ngumu za matatizo niliyokuwa nazo, hata leo bado napumua.
thinking where far I came from And the difficult and the complications I had. Today I'm still breathing.
Ni Bwana Mungu wao ametaka
It's the Lord God of the founder was wanted.
katika Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye ametaka.
He's the one who was wanted.
Mashetani akasema nitakufa 2001.
The devil told me I'll die 2001.
Lakini Bwana kumbe alikuwa hajataka nife wakati huu.
But the Lord, He had not wanted me to die that time.
Akanitia nguvu kuamini.
He strengthened me to believe.
Hali ni za kifo kweli, matatizo ndani ya mwili na maisha magumu, matatizo mengi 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 ya kumfanya mtu akate tamaa kweli.
Truly the condition was critical and complications in my body and difficult life in me to make one despair.
Lakini nikaona Mungu ananitia nguvu kuamini watu wa Mungu, kupokea watu wa Mungu, kuamini watu wa Mungu.
But I saw God strengthening me to believe in His word, receiving the man of God, believing in the man of God.
Kasikia joto la imani.
I feel the heat of faith.
Haleluya. Maana Bwana alikuwa hajataka.
Hallelujah. Because the Lord had not wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
So ukiona umetiwa nguvu huko,
When you see you are strengthened in living, it is the Lord who has wanted.
ni Bwana ametaka. Mtukuze yeye na umshukuru yeye.
Glorify Him and thank Him.
Usijivunie elimu yako na uzamani wako, ni Bwana ametaka.
Don't be proud of your knowledge and your old age. It is the Lord who has wanted.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu
One went to Jesus
akamwambia, Bwana, ukitaka unitakase.
and told him, Lord, if thou wilt, thou canst cleanse me.
Amejaa ukoma, amejaa ukoma kabisa.
He was full of leprosy.
Bwana, ukitaka unitakase.
Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Ombi hilo mimi ulipenda sana.
I really love such a prayer.
Huwa napasoma masaa yote hapo mimi.
I normally read every time that scripture.
Bwana, ukitaka unitakase, ukitaka.
Lord, if you will, thou canst cleanse me. If you will.
Bwana, ukitaka unitakase.
Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Asiushangaa, Bwana ukitaka.
So I'm normally surprised. Lord, if you will.
Bwana Yesu naye akasema, nataka mimi, takasika.
Jesus said again, I already want. Be thou cleansed.
Akatakasika.
Then he was cleansed. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Wewe waweza kusema alikuwa hana imani.
You can say maybe he didn't believe.
Imani anayo tena kubwa sana.
He had very great faith with him.
Ndio maana hata amemwendea Bwana Yesu.
That's why he went to the Lord Jesus.
Waweza kusema ni ombi la shaka, sio ombi la shaka.
You can say maybe it's a prayer of doubt.
Ni ombi la unyenyekevu, la kutojiona bora, la kukubali mimi ni mwenye dhambi, ni mtu nisiyefaa, ni Mwokozi tu kwa huruma zake aniokoe,
It's a prayer of humility. Not feeling better and accepting I'm a sinner. I'm one who is worthless. It's only the Savior through his mercy to save me.
ni rehema za Mungu tu zinishukie.
Only God's mercy to descend to me.
Bwana ukitaka unitakase, maana mimi ni mwenye dhambi, ni mtu nisiyefaa, ni takataka.
Lord, if you will, thou canst cleanse me. Because I'm a sinner, I'm one worthless, totally trash.
Lakini si ulikuja Yesu kwa wenye dhambi?
But Jesus, you came for the sinners.
Tusomee Luka hapa.
Read for us Luke.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you want, thou canst cleanse me.
Ndio nimekwambia tuko hapa maana Bwana ametaka.
That's why I've told you we are here because the Lord has wanted.
Si kwa imani yako kubwa, ni Bwana ametaka.
Not because of your great faith. The Lord has wanted.
Si kwa ujuzi wako mwingi, ni Bwana ametaka.
Not because of your knowledge. The Lord has wanted.
Si kwa digrii zako za kusoma
Not because of your degree
na bachela zako, ni Bwana ametaka.
and your bachelor level. The Lord has wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa uzamani wako wa kuokoka, ni Bwana ametaka.
Not because of your old time. The Lord has wanted.
Ndio maana uko hapa.
That's why you're here.
Si kwa sababu uliwaombea watu sijui 1000 wakaokoka, ni Bwana ametaka.
Not because you prayed for 1,000 people.
Waliokolewa kwa imani yao, lakini inakupasa kunyenyekea mbele za Mungu, ukijua ya kuwa mwanadamu chini ya jua ni mwenye dhambi.
They were saved because of their faith. But you ought to humble yourself before God, knowing that a human being is a sinner under the sun.
Hata kuwaza kwako ni dhambi tupu.
Even your thinking is full of sin.
Ni Bwana ametaka, ndio maana uko hai, uko hapa leo.
It is the Lord who has wanted. That's why you are living right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Luka 5:12 uteremke hapo.
Luke 5:12 downwards.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
Basi
And it came to pass when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejaa ukoma
Full of leprosy,
kila mahali.
everywhere.
Akamwendea Bwana Yesu.
He went to Jesus.
Bwana, ukitaka unitakase.
Lord, if you want, you can cleanse me.
Ndio nimekwambia waweza dhania ni ombi lisilo la imani.
That's why I can tell you, maybe you think he never believed.
Ni mtu anashaka.
One who is perplexed.
Anashaka mbona aliponywa saa hiyo hiyo.
Why was he healed at the same time?
Ni ombi la unyenyekevu.
A prayer of humility.
Kijua mimi ni mwanadamu mwenye dhambi chini ya jua.
Knowing a human being under the sun, I'm a sinner.
Niko msalabani hapa kwa makosa yangu.
I'm on the cross here because of my trespasses.
Yesu, nikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Halaumu mtu.
He never blamed anybody.
Anakubali dhambi zake.
He accepted his own sins.
Ukoma huu si bure, ni maovu yangu.
This leprosy has come because of my wickedness.
Ni huruma zako tu Bwana Yesu, nirehemu.
It's only your mercy, Jesus, upon me.
Yesu akamwambia, nataka takasika.
Jesus said, I want be thou clean.
Kilichonitoa juu mbinguni
What brought me from heaven to come under the sun is to save people from their sins.
kuja chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao. Na madamu umekubali mdhambi, takasika.
So long as you accepted your sinner, be thou clean.
Ukoma wake ukaondoka.
The leprosy went away.
Basi jiulize, mimi naechelewa kupata niombayo, naombaje?
So, ask yourself, I'm late to get what I pray for. How do I pray?
Amen.
Amen.
Mimi naechelewa kupona, kuokoka na shida zangu, naombaje?
I late to healing and being saved. How do I pray?
Mbona huyu aliomba mara moja na akapata?
Why did this one pray once and receive?
Wewe unaombaje?
How do you pray?
Waombaje ili uokoke na shida zako?
How do you pray to be saved from your problems?
Amen.
Amen.
Waomba huku moyoni ukiona sijui sababu gani nisiokoke, sijui ni kwa nini nisipone, kutoa kwangu kule kukubwa na kutubu kwangu kule kukubwa na shukrani zangu nyingi nazozitoa kwa Mungu na kazi kubwa nazofanya kwa Mungu.
You pray in your heart, feeling, I don't know what is hindering me from, I don't know why shouldn't I be healed? How I offer very much, and how I repent so much, and my thanks to God, and the great works I do to God. No, no, no.
Na kumbe jana uliwaza mabaya kwa mwingine,
Yesterday you thought maybe evil to someone.
utatoka pale hujahesabiwa haki.
You live there not justified.
Lakini huyu akajua siri, akajaliwa
But this person, he knew the secret. He was enabled
kunyenyekea mbele za Bwana.
to humble himself before the Lord.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Wewe unaombaje hata usipate haki zako?
How do you pray that you don't get your rights?
Mimi naombaje hata nisipate haki zako?
How do you pray that I don't get my rights? Right?
Angalia sana.
Look very well.
Pengine umetegemea uzamani wako.
Maybe you depend on your old age.
Waomba huku umejaa manunguniko.
You pray full of murmuring.
Na mtu mwenye kunungunika huwa anajihesabia haki.
And a murmurer normally justifies himself.
Anaona tabu alizonazo ni kuonewa.
He feels the problems he has is being oppressed.
Anaona hatendewi haki na majirani, na mume na mke.
He feels he's not treated well by the neighbors, by the husband or the wife.
Lakini ombi la kufanya Yesu afanye kazi na wewe,
But a prayer to make Jesus work with you.
naomba yeye Mungu katika Bwana Yesu, uliwaambia waume wakae na wake zao kwa akili na kuwapa heshima.
Say, God, in the Lord Jesus, you told men to honor their wives and stay with them with knowledge.
Mimi hapa nakosa heshima, ni dhambi zangu, Bwana nisamehe.
I'm here lacking the honor, it's my sins.
Hata kama waona watenda haki, hata kama waona unatii, hata kama waona unafanya kila uwezalo kutenda mema, na waona unadhulumika, upewi heshima inayostahili, upewi haki inayostahili kama mke kama mume, ili Yesu akuokoe, ili Yesu akutakase, yategemea unaombaje.
Even if you feel you're doing right, even if you feel you're submissive, even if you feel you're doing everything wanted, and you feel oppressed, you are not given the honor you deserve, you are not given the right to, as a husband or wife, for Jesus to save you and Jesus to cleanse you, it depends on how you pray.
Bwana ukitaka,
Lord, if you will,
haleluya, yategemea unaombaje.
hallelujah. It depends on how you pray.
Unaweza kupona hata saa hii, yategemea unaombaje.
You can be healed even right now. It depends on how you pray.
Haleluya,
Hallelujah.
tegemea una. Tusomee hapa.
It depends on how you pray. Read for us.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
And it came to pass when he was in a city, in a certain city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
Kazi zako zina matatizo,
Your works are complicated maybe.
Njia zako zina giza, ili giza liondolewe na Bwana Yesu.
Your ways are full of darkness. For the darkness to be taken by Jesus, it depends on how you pray.
Yategemea unaombaje. Haleluya.
Hallelujah.
Njia zako zimekuwa ngumu, hupati haja za moyo wako.
Your ways are difficult. You don't get your heart desires.
Yategemea unaombaje.
It depends on how you pray.
Maana Yesu hayuko mbali.
Because Jesus is not far.
Tegemea unaombaje.
It depends on how you pray.
Waomba huku unatazama, sasa mimi kwa nini nikose haki hii?
You pray saying, now why should I miss this right?
Kwa nini biashara zangu zisiwe nzuri?
Why shouldn't my business be good?
Na kama ni zaka natoa, na kama ni shukurani sikosi, kama ni kubarikiwa ndugu na bariki.
Be tithe I give. Be thanks I don't fail to offer. I'm blessing blurring around.
Oh, waomba huku umeshikamana na hayo,
So you pray beholding all this.
utaona Mungu akifanya kazi.
You'll never see God working.
Wajueje mawazo yako si safi?
How do you know? Your thoughts are not clean.
Wafanya hayo yote kweli kabisa, lakini nyumbani mwako huna amani na mkeo.
You are doing all that is right. But in your home, you don't have peace with your wife.
Lakini ungeomba Bwana, matatizo haya yote yamenipata, najua mimi ni mwenye dhambi Bwana.
But you would have prayed, Lord, all these problems upon me, I know I'm a sinner.
Tena unakubali hivyo kutoka moyoni mwako, kutoka ndani ya moyo unajua mimi mwanadamu chini ya jua ni mwenye dhambi.
Again, down from your heart, accept that way. From down your heart, knowing as a human being under the sun, I'm a sinner.
Huoni, lakini unakubali, unampa haki Mungu apewe sifa.
You don't see, but you accept. You give right God to be glorified.
Nisamehe uniokoe Bwana, angaa unijalie
Forgive me and save me. At least enable me.
fedheha hizi ziniondokee kwa rehema zako Bwana.
The dismay to go away because of your mercies.
Na unakubali hivyo kutoka chini ya moyo wako,
And you accept that way from down your heart.
utaokoka.
You shall be saved.
Utaokoka kweli.
You shall be saved truly.
Nategemea unaombaje.
It depends on how you pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetegemea uzamani wako
You depend on your old age in church.
na kuhubiri kwangu kwingi,
And how I preach a lot.
tegemea ninaombaje.
It depends on how I pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi husoma alafu nikatafakari,
That's why I normally read and meditate deeper.
huyu alikuwa ni hana imani?
Didn't he believe?
Na kama alikuwa hana imani, mbona Yesu alimwambia anataka takasika?
Listen to me. If he didn't have the faith, why Jesus?
Na akanyosha mkono wake akamgusa, ukoma ukamuondokea.
Why did Jesus heal him straight away?
Kamwambia huko uendako simwambie mtu,
He told him, wherever you go, don't tell anybody.
simwambie mtu hata mmoja.
Don't tell any single person.
Enda zako mpaka huko ukatolee Mungu shukurani bwana.
Go your way and thank God.
Lakini njiani usimwambie mtu hayo umeyapata kwa nani.
But on the way, don't tell anybody what you got from who.
Basi mimi huwaza, yaweza kuwa naomba
So I normally think, I may be praying
kwa sababu nataka nitangaze
because I want to be announced.
yule aokoke
Want to be saved here,
na yule aokoke na yule aokoke,
and another person to be saved too, and another person to be saved,
ili waendako watangaze.
so that wherever they go, they announce.
Yesu yeye ameombea mtu hata ametakasika, anamwambia usimwambie mtu huko uendako.
Jesus prayed for someone and cleansed somebody. He tells him, don't tell anybody.
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Ukisoma hapo chini, tusomee hiyo 14.
When you read down there, read for us 14.
Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao.
And he charged him to tell no man, but go and show thyself to the priest and offer for thy cleansing, according to Moses commanded, for a testimony unto them.
Okay.
Okay.
Ameombea mtu hata ametakasika, anamwambia usimwambie mtu uko njiani.
He prayed for somebody and already cleansed. He says, don't tell anybody on the way.
Ni nani amekuponya?
Who healed you?
Shika njia uende kanisani kwenu, kamtolee Mungu shukurani.
Take your way and go to your church and give offerings to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huwaza,
That's why I normally think.
wengi wanapiga simu, niombe, niombe.
Many are calling me, pray for me, pray for me.
Nikiomba nimesahau tayari.
When I pray, I forget straight away.
Hata sikai nikangoja sasa, yule nilimwombea je, ni kulikoje?
I don't sit and wait now. I prayed for this man. What happened?
Maana afanyaye ni Bwana Yesu.
Because whoever works is the Lord Jesus.
Yeye alisema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya.
He said, ask anything in my name, and I'll do that.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
The Father to be glorified in the Son.
Mimi sina chango hapa.
I have nothing of mine here.
Ni Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
It's God to be glorified in His Son Jesus.
Sina chango hapa.
I have nothing here.
Basi ati mwingine hakupona nisike kufadhaika,
So one to fail,
maana labda
and then I feel dismay because
Nisikie kufadhaika maana mwingine hakupata.
I feel dismayed because one didn't receive.
Uliniombea lakini sijaokoka.
You prayed for me, but I'm not saved.
Najua hakuamini.
I know he didn't believe.
Ana maneno ya kutengeneza.
He has issues to amend.
Sikati tamaa ati mbona hakupata.
I don't despair, maybe he didn't receive.
Kwani mimi ndimi ninayeponya?
Am I the one healing?
Aponyaye ni Bwana Yesu.
One healing is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipiga simu nimeomba nimesahau kitambo.
When they call, I pray and forget straight away.
Hata anapopiga simu tena
Whenever he calls again, maybe,
namuuliza ni nani wewe?
I ask him, who are you?
Si ni mimi yule aliyepiga simu juzi.
I'm one who called you the other day.
Juzi ya wapi?
The other day where?
Fulani wa fulani. Oh, ndio. Kwani ulikuwa una nini?
So and so. What did you have with you?
Si nilikwambia nilikuwa na mimba imepita miezi 5
I told you I had a pregnancy more than 9 months.
Na ikawa nini ende operation.
I was to be operated.
Sasa nikakwambia uombe.
So I told you to pray.
Mimba imepita miezi 5.
The pregnancy, 5 months more.
Mtoto ndani ya tumbo la mama yake
The child in the womb of the mother,
yuko miezi 5, umri wake tayari humo ndani.
already 5 months old in the womb.
Maana amezaliwa akiwa na miezi 14.
Because he was born 14 months old.
Mama ameambiwa haiwezekani mpaka operation.
The mother was told it's impossible.
Nawaambia sasa muende mkawapasuliwe.
I told them, go for operation.
Anasema hapana.
They said no.
Tunataka tuzae kwa njia ya Mungu mwenyewe.
I want to give birth in a normal way.
Kwa hivyo tunaomba uombe.
So we ask you to pray.
Oh, haya fungeni macho.
Okay then, fine, close your eyes.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
God of Abraham, Isaac, and Jacob,
uliyesema utalitazama neno lako na kulitimiza,
who said will behold your word and fulfill.
hao wameamini
They believed in you, these people.
na wametaka utimize neno lako kwao.
And they wanted. Fulfill your word to them.
Bwana Yesu, timiza, maana wamekuamini wewe.
Jesus fulfilled. Because they believed in you.
Uliyesema ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha.
Who said when you bring children close to birth, they'll bring forth.
Timiza neno lako Bwana Yesu, timiza neno lako, wakupe wewe utukufu na Mungu Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Fulfill your word, Lord. Jesus, fulfill your word. They glorify you and the Father God.
Haya, fungueni macho.
In the name of Jesus, now open your eyes.
Kwani kuomba mpaka jasho litoke ndio kuokoka?
Do you have to pray vigorously for people to be saved?
Kinachofanya kazi ni imani.
What works is faith.
Haya, aminini Yesu amefanya.
Now you believe Jesus has worked.
Kesho wanasema haya, ninyi ni akina nani?
Tomorrow they say now,
Ninyi tuliopiga simu juzi kwamba mimba imepita na miezi 5.
who are you? I called you the other time that the pregnancy has surpassed 5 months more.
Haya, ina nini sasa? Mlipasuliwa? Hapana, amezaa kwa njia ya halali ya Mungu.
Were you operated? No. She has given birth in a normal way.
Amezaliwa tayari, anaangalia, anasema Bwana asifiwe.
She has given birth.
Mama, nywele zimejaa kichwani, anaangalia tayari macho namna hii mtoto, maana yuko miezi 5.
The hair is full on the head. Already the child is looking around because already 5 months old.
Miezi 5
5 months old.
yuko ndani ya tumbo tayari, amekomaa miezi 5, na akazaliwa kwa njia ya Mungu bila kisu.
In the womb already mature. And he was born in a normal delivery without operation.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akapiga simu tena baada ya hawa miezi 5
One call again after this partner's here.
wiki iliyopita, asema sasa mimi sijui mke wangu amepita na mwezi mmoja,
Last week he says, I hear my wife is 1 month more.
ni mwezi wa 10 sasa hajajifungua, na tuko kwa wakunga huku na wanasema mpaka kisu.
10th month she has not given birth. And we have midwives here.
Sasa hii hapana.
And they say she must be operated.
Sasa mwatakaje?
Now what do you want?
Simuwekwe kisu atolewe. Rais karibu na bura asema hapana,
Why is she not operated? Almost free.
naomba tuombee ajifungue kwa njia ya Mungu.
He says, no, pray for us to deliver a normal way.
Oh, haya fungeni macho.
Okay? Close your eyes.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Yesu Kristo, samehe, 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 ukawatimizia haja za mioyo yao.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, Jesus Christ, forgive, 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 and fulfill their heart desires.
Maana wameamini wewe unaweza,
Because they believe you're able.
wameamini kwamba wewe unaweza, kwamba ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha.
They believe you're able that when you bring children close to birth, you shall bring forth.
Sasa kwa imani yao watimizie, ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Now, by their faith, fulfill for them. In the name of Jesus Christ, open your eyes.
Haya, fungueni macho, aminini.
Believe.
Baada ya siku moja simu inalia tena, ni nani wewe?
After one day, the phone call was coming again. Who are you?
Ni mimi yule wa mwezi. Kwanza niliwaambiaje wajua?
In fact, I told them, you
Mnasema hati miezi mmoja, kuna wa mwezi 5 zaidi na alizaliwa kwa njia ya Mungu.
say only 10 months. There's one with 14 months born normally.
Wakapata nguvu.
They got the strength.
Yanafanyika ili watu wapate nguvu.
It's happening for people to get the hope.
Amen.
Amen.
Wewe waomba ili wakitembea watangaze, hakutafanyika kitu.
You pray for them to walk around and announce. Nothing will happen.
Yesu ameomba, hata mtu ametakasika anamwambia usimwambie mtu huko njiani.
Jesus has prayed. What has been cleansed, he says, don't tell anybody on the road.
Hata ukiulizwa ni nani alikuponya, mwambie mimi, usiseme kabisa, nyamaza.
If anybody asks you, don't dare speak into anybody.
Enda mpaka kwenu kanisani ukatolee Mungu shukrani.
Go to your church and offer to God. Thanks.
Lakini humu njiani humu usimwambie mtu.
But on the road, don't announce to anybody.
Wewe wataka uokoke watu wa kwenu washangae?
You want to be saved, your people to be surprised.
Hata ukafufuka hawatashangaa.
Even if you resurrect, they won't be surprised.
Ufufuke, Mungu atukuzwe.
You resurrect, God to be glorified.
Lazaro alifufuliwa, wengine wakaamini, wengine wakasema tumunyonge tena huyo Yesu.
Lazarus was raised. Some believed, some said, we strangle him again.
Na huyo Lazaro tumuue pia, wote wawili.
And let's kill him again, Lazarus.
Hashi.
What is it?
Wewe wasema mimi nikiwa hii hali hii ya kinyonge hivi, watu wa kwetu watajuaje mimi nimeokoka?
You say, if in this condition, in this low life, how will my people know I'm saved?
Hata ukapona, hata ukawa na nyumba ya dhahabu, si kwamba ndio wataokoka.
Even if you're healed, even if you have a golden house, it doesn't mean they'll be saved.
Waliochaguliwa kurithi ufalme wa mbinguni ndio wataokoka.
Those who are chosen to inherit the kingdom of heaven are the ones who will be saved.
Taka kuokoka na uokolewe, Mungu atukuzwe yeye, si watu wa kwenu wala si wewe.
You want to be saved and be saved, God to be glorified, not your people or you.
Tachelewesha baraka nyingi kufanyika.
You are delaying so many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ukitaka nitakase.
Lord, if you will cleanse me.
Wewe waombaje?
How do you pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Wawili wakaenda hekaluni.
Two went to the temple.
Mmoja akaomba akasema, Bwana, mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wauaji, walevi,
One prayed and said, Lord, I'm not like other people, extortioners, drunkards, adulterers, publicans like this person here.
wazinzi, watoza ushuru kama huyu ndugu yangu. Tena shangaa amekuja na yeye kuomba kivipi?
I'm surprised I've come to pray with him. How?
Naye ni mtoza ushuru.
And he's a publican here.
Kwani kutoza ushuru ni dhambi?
Is it sin?
Si ni kazi nimeandikwa na county council?
This is a job employed by the county council.
Kutoza ushuru si dhambi.
Being a publican is not sin.
Ni kazi ya kuokota kodi. Wamama wamekohoka, hawkers wameweka vitu vyao sokoni, haya, na county council inataka kodi.
You're collecting tax. The hawkers are there selling their items now. The council want the tax.
Si dhambi hiyo.
That's not sin.
Akamwambia, kwani mimi ni mtoza ushuru? Kwani kutoza mnanionea wivu maana nimeajiriwa kazi na council?
He told him, what's wrong with me? Are you envious because I'm employed by the council? Really?
Yeye akapanda jukwani hapo juu kwenyewe kabisa.
He go to the pulpit.
Anasema, Bwana, najua mimi si kama watu wengine, kama hawa watoza ushuru wanyang'anyi hao.
He says, Lord, you know I'm not like other people, like these publicans, extortioners.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena sikosi kutoa zaka na shukurani, si kama hawa wazinzi hawa.
I fast twice a week. Again, I don't fail to give tithe and thanks. Not like these adulterous people here.
Oh.
All right.
Alipomaliza maombi akaona hakuna mabadiliko,
After prayers, no change happened.
akashangaa, sasa zaka zangu zote
He was suppressed again now. All my tithe
na shukurani zangu zote nazotoa na vipawa vyangu vyote navyobarikiwa ndugu na wadada, tena maombi yote hayajibiwi, maana anaomba vibaya.
and all my thanksgiving and all the gifts I give to brethren, all these prayers are not responded to because he's praying wrongly.
Amen.
Amen.
Usijue watimiza hayo kwa njia nyingine wamhuzunisha Mungu.
Not knowing, fulfilling that in another way, you're grieving God.
Lakini yule mtoza ushuru yule, yeye naye hufunga, hutoa zaka na shukurani, hata kwanza amemzidi huyo Farisayo.
But the publican, he also fasts, he gives tithe and thanksgiving, in fact surpassing the Pharisee.
Lakini anasema, yeye Bwana niwie radhi.
But he says, Lord, be merciful unto me.
Kwanza hakuthubutu kupanda jukwani,
First of all, he never dared to go to the pulpit.
kaomba kule nyuma, Bwana uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi,
He prayed very far away. Lord, be merciful unto me. I'm a sinner.
niwie radhi, unisamehe, uniokoe, uniponye pale, unipe amani pale.
Be merciful to me and forgive me and save me and heal me in this area. Give me peace in this area.
Alitoka pale amebarikiwa
He left there blessed
kuliko yule mtoza ushuru, kuliko yule Farisayo.
more than the Pharisee.
Ndio yategemea unaombaje, yategemea unaombaje.
That's why it depends on how you pray. It depends on how you pray.
Hata maombi yako Mungu anayaangalia.
Some prayers God is really beholding them.
Wapiga magoti waona waonewa na mume, piga magoti waona ni mke gani huyu asiyenisikia.
You kneel down, you feel you're oppressed by your husband. You kneel down saying, which wife is this?
Ungejiuliza hata asinisikie, na wake waliamuliwa wasikie waume, mbona huyu asinisikie?
You'd have asked yourself, her not to listen to me. And women were commanded to listen.
Mungu nisamehe,
Why shouldn't you just listen to you? God forgive me.
nisamehe Mungu amani, nimekosa haki zangu, maana mimi ni mwenye dhambi, sijakuwa na akili ya kulea mke, sijakuwa na heshima kwake,
Forgive me, God of the founder. I've missed my rights because I'm a sinner. I don't have the understanding to keep her good. I don't have the honor to her.
nisamehe uniokoe.
Forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungepata wokovu kitambo,
You would have got salvation long time ago.
umeuchelewesha kwa sababu unaomba vibaya.
You're delaying because you're praying wrongly.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo chukua hilo nalo, utazame maombi yako waombaje.
So, take that one and check on your prayers. How do you pray?
Maana Mungu sisi ni wanawe, anatutakia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Because God, we are his children. He wishes us good, that we have an expected end.
Lakini anafanya kazi na wanyenyekevu, anafanya kazi na wamwaminio na wenye kutii.
But he works with the humble. He works with those who believe in him and those who obey.
Kuamini na kutii.
Believing and obeying.
Amini na kutii.
Believe and obey.
Kuamini na kutii.
Believing and obeying.
Una imani kwake kweli Bwana Yesu, alafu kutii anavyokuambia.
You truly believe in Jesus, then obey what he tells you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu,
One went to the Lord Jesus.
ana mwanawe mgonjwa karibu na kufa.
He had his ill and critical child to death.
Ana imani kwamba Yesu anaweza,
He trusted Jesus is able
maana amesikia habari zake huko na huko na
because he heard his reports behind
huko Kana ya Galilaya huko.
in Cana of Galilee.
Yesu siku moja alikuwa ameenda Kana ya Galilaya, kule alipogeuza maji kuwa divai, akarudi huko tena siku moja.
One day Jesus has gone to Galilee in Cana, where he turned water to wine. Then he went back there one day.
Katokea akida mmoja kutoka Kapernaumu,
One judge from Capernaum came unto him
maana amesikia Yesu amekuja Kana ya Galilaya.
because he heard that Jesus has come to Galilee.
Yule aliyegeuza maji kuwa divai,
One who turned water to wine.
amerudi tena Kana ya Galilaya, yuko na mwanawe alikuwa hali ya kufa, na amejaribu kila njia zimeshindikana.
He has come again to Galilee, right? And his child was very much in critical condition. And he had tried all facilities, nothing happened.
Akaenda huko Kana ya Galilaya kumwambia Bwana Yesu ashuke Kapernaumu akamponyee mwanawe.
He went to Cana in Galilee, telling Jesus to come to Capernaum and heal his child.
Ana imani hakika yeye ni Kristo Bwana wetu.
He truly trusted he is the Christ.
Kiwa aligeuza maji kuwa divai, na ishara hiyo alifanya hapa kwetu,
If he turned water to wine and he performed that sign in our village here,
na huko alikoenda sifa zimeenea, amefanya mengi.
and where he went, so many things were done.
Basi hata huku kufa kwa mwanangu, ugonjwa huu wa kufa ambao umepata mwanangu, akishuka kuja Kapernaumu, mwanangu atapona.
So even my child, this killer disease here, when he comes down to Capernaum, my child will live.
Ana imani kweli.
He believed it truly.
Uwe na imani kweli na kutii, kutenda Yesu asemalo,
Have faith with you and obey. Doing what Jesus says.
kuagizika.
Being commandable.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda Galilaya kule kule, kweli akamkuta Yesu yu amekuja kweli,
He went to Galilee. Truly, he found Jesus having come there.
mji huo wa Galilaya,
In that city of Galilee.
kule Kana ya Galilaya.
Cana of Galilee.
Akida huyu akamwambia Bwana Yesu, Bwana, naomba ushuke pamoja nami twende na wewe Kapernaumu, mwanangu yuko hali ya kufa, mwanangu yuko kufani, naomba ushuke pamoja nami ukaniponyee mwanangu.
This man told the Lord Jesus, Lord, I ask you to come down with me. We go together to Capernaum. My child is in critical condition. My child is close to death. I ask you to go with me and heal for me my son.
Bwana Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamwezi kuamini.
Jesus told him, if you don't see wonders and signs, you will never believe.
Kwani msipoona ishara na maajabu hamwezi kuamini kabisa.
If you don't see signs and wonders, can't you believe totally?
Yule diwani akamwambia, Bwana ushuke,
That man told him, Lord, come down,
asijakufa mwanangu.
lest my child dies.
Yesu akamwambia, enenda, mwanao ni mzima, hutashuka.
Jesus told him, you go, your child lives. Won't you come down?
Nimesema enenda, mwanao ni mzima.
I've said you go, your child lives.
Yeye ameenda, ana imani kabisa kwamba Yesu akishuka niende naye Kapernaumu mpaka nyumbani kwangu, akaweke mkono juu ya mwanangu, hakika atapona.
He is going. He believed very well that once Jesus comes down, I go with him to Capernaum, to my home, and lays his hand on my child. Surely shall be healed.
Imani anayo kabisa, lakini imani peke yake bila kuagizika, bila kutii haitafanya kazi.
He truly believed. But again, faith only without obeying, it won't work without obedience.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia, enenda, mwanao ni mzima.
He told him, you go, your child liveth.
Hakuwa na maswali.
He didn't question more.
Kwa nini hakushuka na mimi?
Why didn't he come down with me?
Kwa nini asishuke pamoja nami?
Why shouldn't he go down with me?
Sasa safari yote ya kutoka huko tena amekataa kwenda na mimi.
Now, all that journey, again he has refused to go with me.
Akatii. Hata hakuwa na maswali.
He obeyed. He didn't question anymore.
Alipoambiwa enda, mwanao amepona, akashika njia
When he was told, you go, your child liveth, he turned and took the way going,
huko anasema asante Yesu.
saying, thank you, Jesus.
Alipofika yuko kule chini geti, akaona watu wanamkimbilia, wale waliowaacha wakiuguza mgonjwa.
Down there close to his home, he saw people running unto him. Those he left nursing the sick one.
Lakini akiangalia nyuso zao,
But looking at their faces, really,
wanakuja naambia kifo au nini?
are they coming to tell me about death?
Lakini wanamkimbilia huku wanacheka.
But they are running unto him, laughing at the same time.
Sasa wanafurahi maana nimefiliwa.
So, are they happy because I've been bereaved?
Ni nini?
What is happening here? No.
Mwanao ni mzima, ni mzima, ni mzima.
Your child is okay. Your child is okay.
Mwanao ni mzima, mwanao ni mzima tangu jana.
Your child is okay. Your child is okay from yesterday.
Kapernaumu na kule Galilaya ni mbali, ni safari ya siku nzima.
Galilee and Capernaum is very far distance. These are the whole day journey.
Akawauliza, tangu lini?
He asked them from when?
Tangu jana saa 7.
From yesterday, 7th hour.
Na saa 7 hiyo ndio alikuwa anaambiwa na Bwana Yesu, enenda mwanao amepona.
In same seventh hour is the time Jesus told him, you go, your child lives.
Saa 7 hiyo mwana akapona.
Seventh hour, the child was ill.
Akawaambia, tangu jana saa 7,
He told them, from yesterday seventh hour, yes.
Tangu jana saa 7 ugonjwa uliondoka ghafla tu pa.
From yesterday seventh hour, the sickness went away.
Na akaanza kucheka na kula na kunywa.
He started laughing, eating and drinking.
Akawaambia basi saa 7 ile ndio niliambiwa na Yesu, enda mwanao amepona.
He told them, the seventh hour is the time Jesus told me, you go, your child liveth.
Tangu saa 7 jana,
From the seventh hour yesterday, yes.
Kuonyesha tangu hiyo saa 7 alikuwa anatembea tu anarudi Kapernaum.
Showing from the seventh hour, you already visited that village.
Safari ya siku nzima.
A whole day journey.
Na kama ni gari alikuwa amekesha kudrive.
If it means a vehicle, then you stay over and driving.
Imani iandamane na kutii.
Faith to be equivalent to faith, to be equal or equivalent to obedience.
Imani iandamane na kutii. Yesu analolisema.
Jesus, faith only can't work.
Imani peke yake haifanyi kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Mwanawe akapona.
The child was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi wanakosa kufikia haja zao.
That's why many are missing their desires.
Umeenda kweli kwa mhubiri, una imani kwamba Mungu wao anaweza, lakini huna kutii, huna kuagizika.
You go to the preacher. You believe God the founder is able. But you don't obey. You're not commandable.
Enda ukaombe hivi, enda ukashukuru hivi.
Go and pray this way. Go and thank God this way.
Sasa utaniombea?
So won't you pray for me?
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, wataka niombe?
Okay.
Haya, funga macho.
You want me to pray? Fine, close your eyes.
Hakutafanyika kitu.
Nothing will happen.
Umekosa kutii.
You fail to obey.
Amen.
Amen.
Mimi hata ukanishawishi na sisikii, siombi.
However you influence me and I don't feel like praying, I won't pray for you.
Hapa moyoni sisikii kuomba.
In my heart, I don't feel like praying for you.
Ela unafanya kuniambia utaniombea.
But you're asking me, won't you pray for me?
Sisikii, najua nitafanya kazi bure.
If I don't feel, I know I'll do all futile.
Utalaumu aliomba na haikufanyika kitu. Dhamiri ananiambia muagize, ela wewe unaniambia utaniombea.
My mind tells me, command him. But you say, won't you pray for me?
Enda kafanya haya nayokuambia.
Go and do what I'm telling you here.
Najua hapa hakutafanyika kitu.
I know nothing will happen, even if I pray.
Maana hakuna kutii.
Because you're not obeying.
Hakuna kuagizika.
You're not commandable.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi wanakosa haja za mioyo yao.
That's why many are missing their heart desires.
Imani wanayo kweli kabisa kwa Mungu wao, lakini hawana kutii.
They truly believe in God the founder, but they don't obey.
Amen.
Amen.
Unashangaa sasa pastor huyu.
So you fail. This pastor here.
Sasa
Pastor.
hata unamwambia ende, anaangalia.
In fact, you're telling them to go, but they're still looking at you.
Niende.
Should I go? Yeah, you go.
Maneno mengine ni ya kufundishwa, mengine ni ya maonyo, mengine ni ya kuelimu.
Because some odd teachings, some odd warnings, some odd knowledge.
Alituma wengine manabii, wengine mitume, wengine walimu, wengine ni maonyo, wengine ni wainjilisti,
He sent some apostles, some prophets, some teachers, some warnings, some evangelists,
kusudi mwili wa Kristo ukamilike.
for the body of Christ to be completed.
Amen.
Amen.
Ndio msiombe kwa huruma zenu.
That's why don't pray for your mercies.
Hapa ndani wahimizwa hivyo, au mtu huyu wahimizwa kumfundisha.
In you, are you driven to teach or pray?
Pengine maneno ya mtu huyu ni aende atende.
Maybe he ought to go and execute something.
Hana utiifu mahali.
He's not obedient somewhere.
Enda ukageuke, uwe na misemo hii, ni mtu wa kufundishwa.
Go change and have talks like this one. Want to be taught.
Wewe kwa huruma zako unaomba,
You, because of your mercies, you do pray.
hakutafanyika kitu.
Nothing will happen.
Mwe watu wa kusikiza dhamiri hapa.
Be people who listen to your consciousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Fundisha watu kutii Mungu, kuagizika.
Teach people to obey God and be commandable.
Tusomee hapa
Read for us.
Yohana
John
4:46, uteremke hapo chini.
4:46 downwards.
Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake.
Basi.
So Jesus came again into Cana of Galilee, where he made the water wine. And there was a certain nobleman whose son was sick at Capernaum. When he heard that Jesus was come out of Judea into Galilee, he went unto him and besought him that he would come down and heal his son, for he was at the point of death. Then said Jesus unto him, Except ye see signs and wonders, ye will not believe. The nobleman saith unto him, Sir, come down, lest my child die. Jesus saith unto him, Go thy way, thy son liveth. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way. And as he was now going down, his servants met him and told him, saying, Thy son liveth. Then inquired he of them the hour when he began to amend. And they said unto him, Yesterday at the seventh hour the fever left him. So the father knew that it was at the same hour in the which Jesus said unto him, Thy son liveth. And himself believed, and his whole house.
Haleluya!
Hallelujah.
Acheni Yesu afanye kazi.
For Jesus to work,
Mhubiri, unapoongoza dhamiri yako kuongoza mtu, ni kumuonya, ni kumfundisha.
as a preacher, whenever you are guided in your consciousness, be it a warning or teaching him,
Usiwe na huruma zako za kibinadamu.
don't have your human mercy.
Moyoni umehimizwa na Mungu, mtu huyu ni umfundishe.
In your heart, you're driven to teach.
Alafu wewe waingiza huruma zako, maana waogopa tai yake kubwa.
Then you get your mercy because you fear his big time.
Mfundishe kadri unavyoongozwa na dhamiri hapa ndani.
Teach him how you are guided by your consciousness.
Wasikia mtu huyu
You feel like this person,
yaweza kuwa hana kupenda wa nyumbani mwake.
maybe he doesn't love his partner.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfundishe sawa sawa na unavyosikia moyoni.
Teach him properly.
Maana hata ukaomba kwa huruma zako Mungu hatafanya kazi.
Because however you pray because of a mercy, God won't work.
Kesho moyo wako utakuwa mzito, maana hata hakutafanyika kitu.
Tomorrow his heart will be so stiff because nothing will happen.
Atakosa kuamini, maana umemuongoza kwa akili zako, kwa huruma zako.
He'll fail to believe because you've guided him because of your mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia,
Jesus told him
yeye ametaka Yesu ashuke aende naye mpaka huko Kapernaumu, safari ya siku nzima.
he wanted Jesus to come down and go with him to Capernaum, a whole day journey.
Na Yesu ana kazi zake nyingi hapa, ta nafasi ya kufunga macho hakuna.
And Jesus was so committed and busy. He didn't even have a chance to close the eyes.
Ikiwa ta nafasi ya kufunga macho waombe mtu hamna, itakuwa ya kushuka uende mpaka Kapernaumu?
At least no chance for him to close the eyes. Now what about coming down and walking down to Capernaum?
Hakuna, no time.
No time.
Enda, mwanao amepona.
You go, your child liveth.
Baba hakuwa na maswali, akajaliwa kutii, akashika njia.
The father didn't have questions. He was unable to obey.
Kinasema alipoambiwa nenda mwanao amepona, kinasema akashika njia.
He took the way. The Bible says, when he was told, you go, your child lives. The Bible says he took the way.
Ni akida na mamlaka yake na madaraka yake.
This is a noble man with his rank, called a judge, one with a rank.
Anaitwa akida, maana yake ni mtu mwenye cheo, lakini akatii Yesu alilomwambia.
But he obeyed what Jesus told him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aaminie huyu, maneno asemayo ni ya Mungu,
One believing, he says the word of God
na atii, akijua hili niliongozwa ni la Mungu, ni la Yesu Kristo, na atii, atapata,
and obeying them, knowing I was guiding the word of God. It is of Jesus Christ. And obey, he shall receive.
atapata.
He shall receive.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi wanakosa maana wanataka waongozwe vile watakavyo wao,
Many are missing because they want to be guided as they wish,
si vile Yesu anavyotaka.
not how Jesus wants.
Wajapoongozwa vile Yesu anavyoongoza, anavyotaka, hawana kutii.
Whenever they are guided how Jesus wants them to be, they don't obey.
Wanataka waheshimiwe, wahurumiwe.
They want to be honored and be sympathized with.
Huruma za mhubiri si kitu, lakini huruma za Bwana Yesu ndio zinaokoa.
The mercy of the preachers are nothing, but the mercy of Jesus is what saves.
Enda, mwanao amepona.
You go, your child lives.
Alipotii huruma za Bwana Yesu, mwana akapona.
When you obey the mercy of Jesus, the child was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Huruma za Bwana Yesu zinaponya.
The mercy of Jesus heals.
Zangu mimi haziponyi, lakini za Bwana Yesu zinaponya.
And human mercy can't heal. But of the Lord Jesus, they heal.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi si wote naomba, hata mtu simu yangu iko open 24 hours.
My phone is open for everybody. 24 hours.
Sasa 9 usiku mtu akipiga nashika tayari. Ni nini?
Be it 3 at night, I'll pick the call.
Mwingine yeye nasikia kumfundisha, nasikia kumfundisha, nasikia kumfundisha.
One, I feel like teaching him. I feel like teaching him. I feel like teaching him.
Umesikia? Eh.
Do you hear? Yes.
Oh, nilipewa namba, lakini uko moyoni sisikii kuomba.
I was given your number, but in my heart, I don't feel like praying.
Huyu ni wa kufundisha huyu.
He owes teaching.
Na wanaokubali wanapata.
And those who accept, receive.
Nilikupigia simu juzi ukanifundisha hivi na nikakubali, nimepona, nimepata mema.
I called you the other time and accepted. I've been healed. I've got good things with me.
Sisikii kuomba.
I don't feel like praying.
Huruma zangu haziokoi, lakini huruma za Bwana Yesu zinaokoa.
My mercy can't save. But the mercy of Jesus, they say, don't have your mercies.
Msiwe na huruma zenu huko mnakoenda. Haleluya!
Hallelujah.
Huruma zenu haziokoi.
Your mercies can't save.
Huruma zako mhubiri haziokoi.
Your mercy as a preacher can't save.
Huruma zako dada haziokoi.
Your mercy sister can't save.
Huruma za Bwana Yesu zinaokoa.
The mercy of Jesus saves.
Mtu akijaliwa kutii, neno kutii, amini na kutii.
When one is unable to obey, the word obey, believe and obey.
Hata wanakwaya huimba amini, kutii.
The choir members normally sing, believe and obey.
Ndio waweza kuona unaomba wengi Mungu hafanyi kazi.
You may be praying for many, God doesn't work.
Unaomba huruma zako.
You pray because of mercy.
Hata hapo ndani waongozwa mtu huyu mfundishe, lakini wasikia labda ataona sikumpendelea.
In you, you are guided to teach someone maybe. But you feel maybe he'll feel I didn't treat him good.
Upendeleo wa Bwana Yesu ndio unaokoa, si wako wewe wala wangu mimi.
The favor of Jesus saves, not yours.
Mtu huyu wasikia kumuongoza akatende, lakini waomba tu kwa huruma zako, hakutafanyika kitu.
You feel like guiding this person to do something. But you pray because of your mercy. Nothing will happen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wakaenda kwa Bwana Yesu, wamejaa ukoma kila mahali.
They went to the Lord Jesus, full of leprosy, everywhere in their bodies.
10.
10 of them.
Uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu.
Have mercy upon us. Son of David, have mercy upon us.
Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
Jesus, Master, have mercy upon us.
Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
Rabboni, have mercy upon us.
Lakini wakasimama kwa mbali, maana mwenye ukoma hafai kuwa karibu na mtu aliye mzima.
But standing from afar, because the lepers could not interact with those who are whole.
Uturehemu Yesu Bwana mkubwa.
Rabboni, have mercy upon us.
Utiifu wa kwanza ndio huo.
The first obedience is there.
Maana zamani hizo mwenye ukoma hafai kuwa karibu na watu wale.
Because in the past, the lepers could not interact with those who are whole in their bodies.
Hawakufanya ujeuri wakaenda karibu na Bwana Yesu.
They were not arrogant and got close to Jesus.
Ijapo hata kama wangeenda karibu na Yesu, Yesu angewakimbia.
Though they would have gone to Jesus, Jesus would not have fled from them.
Lakini wakati amri inasema sisi tuna ukoma, hatufai kwenda karibu.
But they obeyed. The command says we have leprosy and we can't interact with those who are whole.
Uturehemu Yesu Bwana mkubwa.
Have mercy upon us, Jesus, our master.
Mwataka nini?
What do you want?
Ukoma.
The leprosy.
Endeni mkajionyeshe kwa makuhani waliowafukuza kwamba mmepona.
Go and show yourself to the priest that chased away.
Wakashika njia, wakatii.
They took the way, obeying.
Kinasema chuo, waliponywa walipokuwa wakienda, wakitii, kutii, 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 si imani tu.
The Bible says they were healed on their way going, obeying, obeying and obeying.
Haleluya!
Hallelujah.
Waliponywa walipokuwa wakienda, wakitii, wakitii.
They were healed on their way going, obeying and obeying.
Tumeambiwa tuende.
You are told to go.
Mbona ukoma haujaenda? Tumeambiwa tuende.
Why the leprosy is still here?
Hata mji ndio ule, tumeambiwa twende.
The city was, we've been told to go.
Walipokanyaga kwa ile boma ukoma,
When they stepped in the homestead, the leprosy went away.
se umeenda wote.
That is it. The leprosy has gone away.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kutii.
The word obey.
Somee Luka tumalize 17.
Read for us Luke 17, we wind up.
Huruma zako wasafaa mtu.
Your mercies won't benefit anybody.
Mtafanya watu wawe na roho ngumu.
You will make people stiff-hearted.
Fundisheni watu
Teach people
kwa dhamiri safi itokayo kwa Mungu.
with a clean conscience coming from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Luka 17
Luke 17,
12, teremke chini.
12 downwards.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Basi wewe pacha hapo.
And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan.
Haleluya. Neno kutii.
Hallelujah. The word obey.
Kutii.
Obey.
Kutii.
Obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasemaje?
What does the Bible say?
Uturehemu Yesu Bwana mkubwa.
Have mercy upon us, Jesus our Master.
Wanatazamia Yesu aombe mpaka jasho litoke.
They expected Jesus to pray rigorously and sweat.
Huruma zikawa ni agizo.
The mercies were command.
Enendeni mkajionyeshe kwa wale waliowafukuza wale,
You go present yourself to those people chased you away.
mkajionyeshe kwamba mmepona.
Go present yourself that you're okay.
Na hawakupona saa hiyo hiyo.
And they were not healed instantly.
Kinasema wakashika njia wakaenda.
The Bible said they took the way going.
Hawakuwa na maswali, basi sasa si utuponye kwanza, tutaendaje na bado hatujatakasika na tulifukuzwa huko.
They didn't question, now why? Why don't you heal us first? How will you go with a leprosy here? And we were chased away from that village.
Enendeni.
You go your way.
Akashika njia, na ilikuwa safari ndefu,
Took the way. And it was a long journey.
lakini wakifika njiani mwingine anasita na mbona wasita,
But on the road, one is said, then they ask each other,
takaribia mjini ukoma bado, twende, tumeambiwa tukajionyeshe, na hatujafika kwa wale ambao tumeagizwa wakatuone.
we are close to the homestead, the leprosy still. We've been told to go and present ourselves. And
Sasa wewe unakata tamaa, twendeni.
we've not got to those whom we are told to go and meet. Let's go.
Wakatiana moyo, hatujafika kule tumeagizwa twende.
They encourage one another. We've not got to the destiny here.
Hatujafika, ni kweli.
We've not got here. It's okay. Went away.
Hata mji ndio ule ule,
The village was very next to them then.
ndio ule pale geti B, tena ukoma bado huko.
This is a home next here. The leprosy is still here. Really?
Na mbona haujapona ukoma?
And why are we not healed yet?
Takata mapanga sisi,
We'll be butchered here.
twendeni.
Let us go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi huimagine pengine ilikuwa saa 6, watu wamekula lunch, wamekula hata wamekaa vivulini wanapumzika wazee.
I normally picture, maybe it was noontime, people have already eaten lunch and seated under the shades, resting the elders.
Sasa na akina nani wale?
Now, who are these people here?
Na akina Rimba wale si ni mjukuu wako yule?
The lepers. This is my grandchild here.
Na yule si nani huyu?
And this Kamau here, with his leprosy, where is he going?
Kamau yule? Na ukoma wake anaenda wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Pengine ilibidi wale watu wakimbie ndani ya nyumba wajifungie.
Maybe these people are forced to go.
Wameamua kuja kutuambukiza.
They are coming to infect us.
Wameamua kuja kutuambukiza.
They've decided to come and infect us with leprosy.
Waliingia manyumbani wote. Kila mmoja akafunga mlango wake.
Everybody go to his house and shut the door.
Maana haifai wakaribiwe na wenye ukoma.
Because they could not interact with the lepers.
Nao wakagather courage, twendeni paka pale kwa mji kabisa.
And they got the encouragement, let's go to the homestead.
Wakaketi vile viti vya wazee wameketi.
And sat how the men were seated.
Walipoketi pale, ukoma ukaenda.
When they sat there, the leprosy went away.
Ukoma ukaenda.
The leprosy went away.
Wamekubali watushinje.
They accepted.
Yeye aliyesema twende ni Bwana Yesu.
Him who said we go is the Lord Jesus.
Na hatujafika kwa wale tulioagizwa wakatuone.
And we've not got to the people who are told to present ourselves.
Pengine walikimbia ndani ya manyumba, wakawa wanafanya kuangalia kwa
Maybe they go to their houses and peeped in the holes maybe.
tundu za kufuli za funguo.
No matter the keyholes.
Wakiwaangalia wametakasika nao.
Peeping, they are truly cleansed outside there.
Si yule na yule.
This is a man who had a leprosy.
Wamekuwa laini.
The skin is very soft now.
Ilibidi wafungue milango gede.
They had to open the doors out.
Wako safi.
They are very much clean.
Hata vidole vilivyokatika vimemea.
In fact, the fingers are full now.
Hata wanauliza viatu vyao vilivyowekwa, nipeni viatu vyangu ni wapi?
They were asking for their shoes. Where is our shoes here?
Imekuweje?
How did it happen?
Tumekutana na yule mtu aitwaye Yesu.
We met the man called Jesus.
Akatuambia tuje tujionyeshe kwenu.
He told us to come and present ourselves unto you.
Nasi tukasema kama mtatunyonga tunakuja.
Then we dared ourselves, whether you strangle us, we obeyed.
Tukatii. Ndio kweli mlituona mlipoketi hapa, tulikuwa kweli ukoma bado tuko nao.
That's why truly, you saw us, we still had the leprosy. You saw us coming.
Lakini hatukukata tamaa.
But we didn't despair.
Tukaona tuje mpaka nyumbani hapa.
We thought better to come to the homestead.
Maana yeye alituambia tuje mtuone.
Because he told us that you see us.
Ndio sisi kweli tumetakasika kwa kutii.
We are here having healed because of obedience.
Neno kutii.
The word obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Msiwe na huruma zenu huko na huko na huko.
Don't have your mercies around.
Muombee watu wapewe kutii la Mungu.
Pray for people to be given to, because it's Jesus who heals.
Maana Yesu ndiye aponyaye. Watu wa kutii agizo la Yesu ndio linaokoa.
People who obey commands of Jesus saves.
La Yesu ndio linabariki.
Of Jesus blesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida zinakaa na mtu maana hana kutii la Mungu.
One stay with problems because he doesn't obey.
Wafanya yako wewe.
You are doing your own.
Wataka uzima na unaenda kwa mpango ya kando, ila mpango ya kando ni la Mungu hilo.
You want wellness yet to go to infidelity issues.
Mungu alisema ili akubariki, leteni zaka kamili ghalani kiwemo chakula.
God says for him to bless you, bring tithe in my storehouse, food to me.
Wewe wasema nitakula nini mimi?
You say, what will I eat in my place?
Oh.
Right?
Basi mpaka utakapotii la Mungu hili.
Okay. It's until you obey that of God.
Amen.
Amen.
Mpaka utakapotii la Mungu hili.
It's until you obey that of God.
Uache kujihurumia.
Forsake being merciful to yourself.
Utii Mungu anavyokuagiza.
Obey what God commands you.
Hata kama umejaa madeni, mizigo iko mingi, lakini Mungu anasemaje hapa ndani ya moyo wako?
Even if you're full of debt. And so many. But what does God say? In your heart.
Hizo baraka utafuta zatoka kwa Mungu wao katika Kristo Bwana wetu.
The blessings you're seeking, they come from God the found in Christ our Lord,
Na aliyesema leteni vitu mpate vitu, zaka kamili ghalani.
who said, bring things which shall be given in my storehouse.
Baraka haitakuja kwa sababu ya huruma, mpaka utii la Mungu.
Blessings won't come because of mercy. It's until you obey that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uache kujihurumia.
Forsake being merciful to yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo twende tukaomba.
Read for us again the same, then you go for prayers.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Hata wacha hapo tu.
And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed.
Ikawa walipokuwa wakienda, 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 walitakasika.
It happened when they were going. It happened when they were going. When they were going, it came to pass when they were going, when they were going, when they were going, when they were going, they were cleansed.
Wewe umeacha kuenda.
You forsake going.
Amen.
Amen.
Ikawa walipokuwa wakienda, ulimtolea Mungu zaka, ukawa ukibariki ndugu na wadada, wakati una vingi, hata kuna upungufu, uende hivyo hivyo, uende hivyo hivyo, usione kupoteza.
It came to pass when they were going, you gave tithes to God. You used to bless brethren. At a time you had a lot. Even in shortages, still go. Go ahead. Don't feel you're losing.
Baraka ziko kule mbele katika kutii.
Blessings are ahead of you. Obey.
Haya, wewe wacha kuenda, wacha kutenda la Yesu.
Now you forsake going. You forsake doing that of Jesus.
Kinasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombea na mtapona.
He says, confess your faults one to another.
Wewe shika kutubu dhambi zako na kuacha tu. Shika kutubu dhambi zako.
If
Shika neno kutubu dhambi na kuacha.
go ahead repenting your sins and forsaking them.
Kungama na kuacha.
Confess and forsaking them.
Uzima huko haujaja, wewe shika hilo la Mungu.
Whether you are okay, whether you're not okay, you go ahead of God.
Shika hilo la Mungu.
Go ahead with the word.
Uzima utakuja ukiwa humo ndani la Mungu ukilitenda huko ndani.
Wellness will come in the executing that of God.
Wengi wanafika mahali wanasimama, mbona tangu nifanye sijapata?
Many get to a point and stop. Why haven't I received all that time?
Mbona tangu nijaribu kutii mume?
Why? From the time I've been submissive.
Wahubiri wameniambia nikipika hivi ndo anapenda.
Preachers have told me when I cook this way, he loves.
Nikinyamaza ndio atageuka.
If I keep quiet, he'll change. No.
Wewe endelea kutii ulivyoagizwa.
You go ahead being submissive, how you are commanded.
Enda, usiwe na majibu haya na majibu haya.
Go. Don't answer this way. Don't talk this way.
Sasa usingoje yeye ageuke.
Now, don't wait for him to change.
Wewe kaa kwa la Mungu hili.
You abide in the word of God.
Kaa hili uliloagizwa la Yesu hili.
In what you are commanded in.
Kinasema chuo, jawabu la upole hugeuza hasira.
The Bible says, a polite response cools down the wrath.
Hata ujapotukana dada, ujapoambiwa wewe si mke wa maana, acha majibu ya ufedhuli.
However you are insulted, sister, however I told you are worthless, forsake being cruel.
Haya, ukaondoka kweli, umeacha.
Now you left truly. You forsaken them.
Sema, mhubiri aliniambia kweli, lakini amezidi.
You say, the preacher told me, the preacher, but this is too much for me.
Endelea, endelea, endelea.
Go ahead. Go ahead. Go ahead.
Hata wasikia moyo waumia, mwambie pepo muongo.
You feel your heart is suffering, but say, the devil, you are liar.
Imba imo nguvu.
Say,
Wasikia kutukana kuna kuja, imba imo nguvu nguvu.
insults are coming, but sing there's power.
Ndugu, nikupikie chai.
Come and cook your tea.
Husikii kupika, kupika, lakini unapinga shetani, nikupikie chai.
You don't feel, but you're opposing the devil.
Imo nguvu wampinga mtu hapa ndani.
There's power in wonderful. You're opposing one in you.
Anakwambia tamka ya kutukana.
He tells you insult.
Niliambiwa nijibu majibu ya upole.
I was told to talk good.
Kesho amani itakuja, utampikia.
Tomorrow peace will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kutii.
The word obeying, I ask you to stand up.
Na waomba tusimame. Ndio wahubiri tuna kazi ngumu makanisani na watu wasio na kutii.
That's why preachers, you have a lot in churches with people who don't obey.
Kila Jumapili ndio wao wameketi kitini.
Every Sunday for counseling.
Kesho wao wameketi kitini.
Tomorrow the same for counseling.
Kesho wao wameketi kitini.
Come another day, the same for counseling.
Maana yale unayomwagiza hayafanyi.
Because what you command them, they don't do.
Yeye anangoja kule kupona tu na kule kupata haja ya moyo wake.
He is waiting for the healing only and getting his desire.
Lakini haya yako yale anayawacha hapo hapo.
But your words, he's leaving them right there.
Hawana kutii.
They don't obey.
Imani na kutii.
Faith and obedience.
Amini utii.
You believe and obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mmetakasika.
He told them, you go and present yourself to the priest that you've been cleansed.
Bwana, naomba ushuke mwanangu kabla hajafa.
The Lord, Lord, I ask you to come down. Before he dies, my son, you go, my child, your child lives.
Enda mwanangu, mwanao amepona. Akashuka, akashika njia.
He went, he took the way going.
Kinasema akashika njia.
The Bible says he took the way going.
Manake akatii, mwana akapona.
That means he obeyed. The child lived.
Mwana akapona.
The child was healed.
Mwana akapona.
The child was healed.
Mwana akapona.
The child was healed.
Mungu anakuambia tubu dhambi hii, waona aibu.
God tells you, repent your sin, you feel ashamed.
Mtu kama mimi na mtu kama mimi, wewe ni nani mbele za Mungu?
One like me and a person like me, who are you?
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Utaombewa kweli kwa huruma za Mungu, kwa huruma za mhubiri, lakini si za Mungu.
You will be prayed for because of the preacher's mercy, but not God's mercy.
Hakuna kitu kitafanyika.
Nothing will happen.
Anakuambia wewe ni mtu wa mpango ya kando na useme kweli.
He tells you have affairs out of marriage and say the truth with yourself.
Wasema mtu kama mimi.
You say a person like me.
Watunga maneno yako,
You're composing your issues,
waacha lile la Yesu,
then you leave the word of Jesus.
utapata kitu.
You'll never attain anything.
Mungu akujalie kando na imani ulionayo kutii moyoni mwako, kutii la Yesu, kutii agizo.
God to enable you, besides the faith you have, obeying in your heart, obeying of Jesus, obeying a command.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi uliyeturehemu na kutupenda, ukatuvuta, utuhesabie haki, utubariki. Lakini angalia Bwana, watu wako wana kazi ngumu, maana hawana kutii. Imani wanayo, hata wengi wamekata tamaa, wamerudi njia nyingi za kujitetea nafsi zao, na lengo ni kwa sababu wamekosa kutii neno lako. Imani wanayo, lakini wamenyang'anywa kutii, kuenenda kwa agizo lako, kuenenda kwa la Yesu wanaloagizwa kwalo, kutii dhamiri zao unazowaagiza. Neno lako ndio liliokoayo Bwana Yesu. Sisi huruma zetu wahubiri haziokoi, lakini watu wako wajalie kutii neno lako, kutii agizo lako Bwana Yesu. Asante na shukuru kumjalia kila anayekujia, aliye hapa, aliye nje, kote waliko, umjalie kila kuaminie kuwe na kutii moyoni mwako Bwana Yesu. Moyoni mwake aumbike kutii kila agizalo lilo la Kristo Yesu, kila onywalo lilo lako Bwana Yesu, wajalie kutii, maana wengi wamefika mahali wamekata tamaa, maana wamechoka kwa sababu hawana kutii wanayoagizwa, hawana kutii maonyo, hawana kutii mafundisho. Na huruma zetu wanadamu haziokoi, huruma zako Bwana Yesu ndio zinaokoa Bwana Yesu. Sante kutenda, kujalia kila mmoja aliye hapa, aliye nje, anayekujia mchana jioni ya leo, kamjalie kuamini na kutii, kuamini na kutii, maana utiifu huko ndiko kutenda kunaleta wokovu. Mwenye ukoma walipotii wakatakasika, akida yule alipotii mwanawe akapona saa hiyo hiyo. Sante Bwana kutenda, kuumba utiifu ndani ya kila aliyekuamini wewe, aliye hapa, aliye nje, kila aliyekuamini wewe, aliye hapa, aliye nje, ndani ya hekalu lako, mjalie kutii agizo, kutii agizwayo, kutii dhamiri yake unavyomuonya kupitia na wahubiri au katika dhamiri yake, umjalie kutii. Hebu ndugu mpendwa, Pendwaye na Bwana Yesu, huruma za mhubiri za kuokoa.
Beloved, Most loved by the Lord Jesus. The mercy of the preacher can't save you.
Angalia, unaombewa kila siku, lakini je, yale uagizwayo na yale ufundishwayo kama ni ya mwanadamu, onyo lile kama ni la mwanadamu ni sawa, lakini kama ni la Mungu na umelikataa, hata ukakaa miaka 40 mpaka utakapokuja kwa la Mungu hili, ndipo Mungu atafanya kazi.
Look, you are prayed for every day. But what you're commanded and what you are taught, if it's of a man, if it's a man's warning, it's okay. But if it's of God you are resisting, however you stay, it's until you come back with the word of God. That's when God will work with you.
Kutii, tumuombeni Mungu wetu.
Obeying. Let's pray to God.
Mwambie Bwana nijalie kutii.
Tell the Lord enable me to obey you.
Imani niko nayo kweli, lakini sina kutii.
I truly believe, but I don't obey.
Njia zako ni mbaya, una mipango ya kando, hiyo si la Mungu.
My ways are evil. You have a place out of marriage.
Kwa chuki, hiyo si la Mungu.
You are in hatred, that's not of God.
Kukosa amani na watu, hiyo si la Mungu.
Lack of peace with people, that's not of God.
Kuchukia jirani yako, hiyo si la Mungu.
That's not of God.
Asante Baba, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Unatupenda Baba, utuache bila neno lako. Asante Baba, asante Bwana Yesu. Unapenda watu wako, unapenda watu wako. Ni asante Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru mchungaji. Jalia watu wako Baba. Leo wamekata tamaa wengi, tumaini hakuna tena kwako, maana kitu wamenyang'anywa ni kutii. Wanakaa kwa chuki, huo si utiifu. Wanakaa kwa uongo, huo si utiifu. Wanaishi kanisani kwa hila, huo si utiifu. Wewe ufanyi kazi na watu wa hila, huo si utiifu. Asante Bwana Yesu kutenda kutii. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Wana imani kwako, lakini wamekosa utiifu. Watendayo ni nje ya neno lako Bwana, wafanyayo ni kinyume na wanayofundishwa, maana yake wamekosa utiifu. Waponye kule kutotii kwa laana, kwa sababu hawakuagizika tangu kwa wazazi wao. Samehe watu wako kule kutotii kwa laana kuliko mioyoni mwao, kule kutokuagizika kwa laana kuliko mioyoni mwao. Waponye Bwana, wasamehe kutotii kwa laana, kutoagizika kwa laana, uwajalie kutii kuagizika kuliko kunakoleta wokovu maishani. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Mungu wetu, tunakutukuza. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, wasiwe humu kwa hasara Bwana. Uliwaitia mema, uliwaitia baraka, uliwaitia amani. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru mchungaji mwema Bwana. Wana imani kubwa lakini hawana kutii. Samehe kutotii kwa laana mioyoni mwao kila mmoja, kawaponye kule kutotii kwa laana, kutokuagizika kwa laana, wajalie utiifu. Asante Bwana kutenda imani na kutii kuumbike ndani mwao. Wengi wamekata tamaa, waombayo hayaji, maana wamekosa kutii, kutenda mapenzi yako. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda. Ni asante mchungaji mwema, nakushukuru kutenda. Umjalie kila aliye hapa, kila aliye nje, aliyekuamini wewe, umjalie kutii, kamponye kule kutotii kwa laana, umjalie roho ya utiifu, kuishi kwa neno lako, kutenda mapenzi yako si yake. Unafanya kazi na watiifu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, nakushukuru. Mchungaji mwema, nakushukuru Baba, ni asante, asante Bwana, nakushukuru. Asante Bwana, tunakutukuza kuponya kila kutotii kwa laana ambao kumesonga watu wako Bwana. Wahubiri wanashinda kufundisha kila siku, wahubiri wanashinda kuonya kila siku, lakini kutotii kwa laana kumesonga watu wako.
Ponya kutotii kwa laana ambao kumekalia watu wako wote, watie nguvu kuwa watiifu, wawezeshe kutii Bwana. Neno lako ndilo uzima wangu, ndio uzima wa mwanadamu. Asante kutenda kutimiza. Asante kuponya kutotii kwa laana ambao kumesonga watu. Umejalia kila mkubwa kwa mdogo akuaminie wewe kutii. Wanakukimbilia wewe maana wanaamini unaweza, lakini kutii wafanyayo ndani ya kanisa ni kinyume na wewe, ndio maana hawafikii agano lako. Asante Bwana kutenda kutimiza, kuumba utiifu, kuponya nguvu za laana na kutotii, kumjalia kila mmoja. Asante kutenda. Amen. Asante Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ushuke, enda mwanao
Lord, come down, you go, your child lives.
Turehemu Bwana mkubwa, endeni mkajionyeshe kwa baba.
Have mercy upon us, Master. You go and present yourselves.
Wakaponywa walipokuwa wakienda.
They were healed on their way going.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno linaitwa utiifu.
The word and the subject called obedience.
Hayo unapojaa chuki na jirani yako, na Yesu alisema pendeni ndugu,
Now, whenever you get to hatred with a neighbor, and Jesus said, love brethren.
una utiifu.
You don't have the obedience in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Taomba mengi hayatakuja,
You will pray for plenty, nothing will happen on your side.
lakini naamini Mungu wetu
But I believe our God has forgiven us.
ametusamehe. Ni tangu kwa baba na mama.
From your father and your mother's time.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho
We close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Bwana umetuajalia mfalme, umetuleta Bwana chini ya nyayo zako Bwana, pitia katika Bwana mtumishi wako Bwana. Twakushukuru kwa kuwa mfalme mwema, umetuona jinsi ambavyo Bwana siku nyingi Bwana tunahangaika, tunateseka, kwa kuwa Bwana chini ya mioyo yetu Bwana hatuna Bwana kule kutii. Angalia mfalme wa amani, Roho wako Bwana amelia ndani ya kinywa cha mtumishi wako, umemwezesha e Bwana kwa ajili ya kuliinuisha kanisa lako Bwana na kuliponya mfalme. Twakutukuza kwa ujumbe wa jioni ya leo Baba. Sante kwa kila Bwana uliyemjalia kule kusikia Baba, nina hakika umeponya kanisa lako, umelitakasa kanisa lako e Mungu wa mwanzilishi, mikononi mwako Bwana. Sante mchungaji mwema Bwana kwa ujumbe Kristo wa jioni ya leo Baba, kwa kuwa Bwana ni muda mwingi Bwana umepotea kwa ajili mfalme Bwana. Angalia kule kutokutii Bwana kwa laana ambako Baba kuliko ndani mwetu kutokana Bwana na wazazi wetu Baba. E mfalme wa amani Baba, twakushukuru kwa pendo lako Bwana jioni ya leo Baba. Sante mfalme mwema, maana hakika Baba imani huja katika kusikia. Angalia Bwana kanisa lako Bwana limesikia Bwana jumbe ambayo Bwana memtia nguvu mtumishi wako, na kwa kila Bwana aliamini, na hakika Bwana umeponya, umeliponya Bwana kanisa lako, umemimina Bwana roho ya ule utii Baba, utii mfalme mwema. Sante mchungaji mwema, nikiwa na hakika Bwana, angalia Bwana nyumba ya mwanzilishi Bwana, familia hiyo Bwana, zidi Bwana kuitia Baba uzima na kuivivia mfalme wa amani tumishi wako Mungu Baba, nyumbani mwake na familia yake Bwana, zidi kumtumia kwa ajili yetu mfalme, kwa ajili ya ulimwengu Bwana, ili Bwana likapate Bwana kule kupona na kule kuumbika Baba kama jinsi upendavyo Bwana Yesu. Asante mchungaji mwema, ndani ya ibada hii Baba tumeianza mikononi mwako na tunairegesha mikononi mwako Bwana, tufinike kwa mawa zako, ukitutia Bwana huo uzima sawa na mapenzi yako Kristo. Tumeomba ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Mungu wetu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.
Ni kuomba, mwombe Mungu we.